Akizungumza baada ya kufanya ziara ya kutathmini hali ya hospitali hiyo, Seneta wa Kakamega Cleophas Malala ameelezea kutoridhishwa kwake na hali katika hospitali hiyo.
Hawajapokea pesa yoyote tangu mambo haya ya COVID ianze kwa hospitali hii. Ile kitu ambayo wamepokea ni masks kidogo ambazo hazitoshi na PPEs ambazo pia hazitoshi. Ile pesa 50 million ambayo ilipeanwa kama emergency fund ya kuanza kupigana janga hili ilienda
Kulingana na Malala ni kwamba zaidi ya shilingi milioni 50 zilizokusudiwa kununua vifaa muhimu vya matibabu zilitumika vibaya, kwani bado wahudumu wa afya hawana vifaa maalum vya kujilinda wanapowahudumia wagonjwa.
Tulitengeza ripoti ya vile assembly inavyofanya kazi, vile pesa zimevujwa mpaka hata kwa executive, lakini kwa vile hiyo ripoti pia ilikuwa inamguza speaker, akasema haiwezi kuja kwenye floor of the house.
Suala la kukarabati vyumba vya kulaza wagonjwa na kuvigeuza kuwa karantini kwa gharama ya shilingi milioni 10 likizia maswali mengi.
Ukiangalia hiyo mjengo ambayo wana renovate, value ya hiyo mjengo haipiti hata milioni 1. So how do you use 10 million to renovate a building worth 1 million?
Malala amelitaka bunge la kaunti hiyo kuwapiga msasa maafisa katika wizara ya afya, akimlaumu spika wa bunge hilo anayesema kwamba anashirikiana na gavana Oparanya na wawakilishi wadi ili kupora fedha za umma.
Ripoti za Public Accounts Committee, speaker na clerk wamekataa kuzileta katika house for deliberation. Sasa mnafanya kazi gani kama hamwezi chunguza serikali? Watu wanafanya renovation za 10 million, nyinyi mmekaa nyumbani. Mnafanya kazi gani nyumbani MCAs?
Tumejaribu, lakini godfather wake ni governor, na ndio kwa maana unakuta vitu vinaenda hivi hivi tu. Ile kitu sisi tunapata hapa Kakamega, hata katika mambo ya COVID, katika usimamizi, ni mambo ya PR. Ukisikia mtu akizungumza huko kwa vyombo vya habari utadhani kwamba COVID ikisikia Oparanya akizungumza itatoroka mbio.
Malala anaitaka kamati ya bunge la seneti inayotathmini utendakazi wa matumizi ya fedha kwenye kaunti kuitupia jicho kaunti ya Kakamega. Nikiripotia runinga ya K24 kutoka kaunti ya Kakamega, jina langu ni Carol Obwamu.